Sawa, basi nitaimba kama ifuatavyo. Tena njia ndiyo ile mlipita wote, amekupitisha uko salama, yule kaanguka. Na ajali ndiyo ile mlipata wote, umesalimika upo salama, yule amekufa. Kufeli kwa mipango uliopanga kusikutishe.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BHTV, ni matumaini yangu hujambo na karibu katika kipindi chako pendwa cha Kipaji Changu. Na katika siku ya leo nitakuwa na kijana BRIGHTONY ambaye yeye ana kipaji cha kuimba. Anaimba nyimbo za Injili au wengine wanasema ni gospel. Atakuwa na mengi ya kutueleza, sana sana historia kuhusiana na kipaji chake, namna ambavyo alianza na mpaka sasa amefikia wapi. Jina langu ni Dina Benjamin, nipende kukuambia tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwanza kaka BRIGHTONY, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama tuna kaka BRIGHTONY, watu wanajua wewe ni mwimbaji lakini hatujui ni, yani hawakujui kwa, unaweza kujitambulisha kwa ufupi?
Naam, kwa majina naitwa BRIGHTONY JONAS, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mwimbaji binafsi. Kwa hiyo napatikana UDOM kwa sasa, nafanya huduma mbalimbali za uimbaji. Ijapo ni kweli sijafahamika sana, na huenda niseme, naweza nikasema ni mwimbaji chipukizi. Sijafahamika sana, lakini nipo, namshukuru Mungu.
Lakini kaka BRIGHTONY, tukianza hapo, wengi wanakujua kama mwimbaji, lakini uimbaji ni kipaji, na kipaji ili kiweze kikua kina hatua mbalimbali. Kaka BRIGHTONY, nani aligundua kipaji chako?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu toka nikiwa mdogo, nakumbuka nipo darasa la kwanza la pili nilikuwa naimba sauti ya kwanza kwenye kwaya ya nyumbani huko kijijini Iringa. Kwa hiyo nimeendelea kukua, nimekuwa nikaja kuandika wimbo wa kwanza nikiwa darasa la sita. Nikaandika wimbo wa kwanza nikaufundisha kwaya yangu ya watoto kwa naimba nao. Baadaye nikaona kama ule wimbo ni mbaya, nikaacha. Kwa hiyo nimeenda hivyo, nimefika form 2 nikaandika tena wimbo mwingine, nikaimba kama mara ngapi, nikaona kama ni mbaya, nikaacha. So nimeendelea hivyo, nikaenda mpaka advance wakati nipo Mbeya, kule ndiko ambako angalau kidogo nikaanza kujua kipaji changu. Baada ya kuona nikiimba mitaa fulani wanasema umeimba vizuri. Nikiimba wananiambia umeimba vizuri. Basi taratibu nikaanza, na namshukuru Mungu mpaka sasa nimefikia hapa nilipo.
Hapo sasa, katika process za kutafuta kipaji chako, pengine ulikutana na mtu akakupa hamasa zaidi au ni juhudi zako binafsi?
Actually wapo ma role model, na mara nyingi nilikuwa najifunza katika walimu wa kwaya. Na nilipokuwa kule advance kuna mwalimu alikuwa anaitwa Godfrey Nashumba. Yule pale alinifundisha vitu vingi na amenielekeza mambo mengi, amenijenga. Lakini licha ya kuwepo kwa mwalimu huyo, pia nilikuwa nafuatilia kwaya mbalimbali mtandaoni, akiwepo mwalimu wa Nyarugusu AY Youth Choir. Kwa hiyo anaitwa Enoch Zabroni. Yule pale naye pia nimemtumia kama silaha na mtu wa faida kwangu. Kwa hiyo nimejifunza vingi kutoka kwake taratibu, na bado naendelea kujifunza, na mimi nitakuwa vizuri zaidi ya hapa.
Hapo unakutana na mwalimu wa Nyarugusu, ulikuwa na umri gani?
Mwalimu wa Nyarugusu mara nyingi nilikuwa nawasiliana naye sana kwa mitandao. Nawasiliana naye kwa mitandao na kuonana naye, niseme tu nimeonana naye mara moja. Nimeonana naye mara moja na ilikuwa ni mwaka huu, alikuwepo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, ndipo ambapo nilionana naye. Lakini kwa msaada wake zaidi ni kwamba nilikuwa namfuatilia online vitu anavyovifanya na namna anavyofundisha kwa yake pia. Kwa hiyo vimenijenga.
Katika safari yako ya kutafuta kipaji chako, unadhani ulipitia changamoto zipi mpaka leo ukikaa ukitafakari unasema da, hapa siwezi kusahau kirahisi?
Amina. Unajua watu wakiniangalia appearance yangu wakiniangalia appearance yangu nilivyo na kile kitu ambacho nakifanya. Unajua unaweza ukafanya kitu lakini akakilinganisha na appearance yako. Kwa hiyo unakuta na kuangalia ukasema naweza nikafanya jambo fulani, wanakuwa hawaamini. Kwa hiyo ukiachana na kwamba mimi ni mwimbaji binafsi lakini pia ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo na kabla sijatoa nyimbo zangu binafsi nilianza kufundisha kwanza kikundi. Kwa hiyo wakati fulani nilivyofundisha kikundi, kuambiwa kwamba wimbo nimeuandika mimi, watu walikuwa hawaamini. Yani hawana imani na mimi kwamba huenda ni mimi. Mara wakasema nimeiba nyimbo, mara labda nimeandikiwa na mwalimu mwingine.
Lakini hizo ni changamoto ambazo zipo. Namshukuru Mungu imefika wakati wameniamini. Lakini pamoja na hivyo changamoto zipo, kwa sababu unaweza ukawa unatamani kufanya kazi zaidi, kuwafikia watu wengi zaidi, lakini ni kijana una mambo mengi. Kwa hiyo nipo na mambo mengi, ukiangalia ni kijana, ninasoma, pamoja na kusoma bado na matarajio yangu mengine nje na kuimba. Kwa hiyo naushangaa kuna fedha nyingi zinatumika, zinahitajika pesa nyingi kwa ajili ya kwenda mbali zaidi, lakini unakosa. Yeah.
Hizo ndo changamoto ambazo, lakini tukiangazia familia yako kwa ujumla, umesema ulikuwa ukiimba toka upo mdogo, ya maana familia yako walikuwa wakikusupport au labda pengine wazazi wengine sasa anakwambia unaimba, kwa nini usisome tu? Au wewe hapo kwako ilikuwaje?
Na ni kweli ulichokiongea ndugu mtangazaji. Ya, ipo wakati ambao wakati nipo advance nilikuwa nawasiliana na mama. Actually alikuwa ananifahamu kabisa kwamba napenda kuimba. Sasa ikafika wakati fulani ambapo nipo kwenye kwaya, kwaya inashona sare, naona eh? Kwaya inashona sare lakini mimi sina pesa. Na wakati huo pia mimi advance nimesoma nikiwa day, means nilipanga. Form 1 mpaka form 6 nimepanga. Sasa kipindi hicho nipo advance. Kwa hiyo mama kanitumia pesa ya chakula. Nikiangalia napenda kuimba na kwa yangu inavyotoka niende nayo.
Kweli.
Unaona eh? Kwa hiyo ikafika wakati ile pesa mama ya chakula alichonitumia nikatumia kushona sare, nikaacha kununua chakula. Mama alipokuja kuligundua alifoka sana, akaniambia hataki niimbe, akanikatalia. Lakini baadaye alikuja kukubali kwa sababu wale wale waimbaji ambao nilikuwa nao pale, kutokana na kunikubali na kuniona namna ninavyoendelea, wakawa wananisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu alikuja kunielewa, ijapo wapo wengi waliosema acha, unapoteza muda, utafeli na maneno mengine mengine mengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa.
Kwa hiyo hayo maneno hayakukukatisha tamaa kwa kipindi hicho, uliendelea kusimama. Labda ulikuwa na mtu pengine anayekutetea na kuambia usijali, pambania ndoto zako. Kwako ilikuwaje?
Unajua kitu ukikipenda, yani unakipenda tu, yani kutokana, yani changamoto yoyote ile yani utakayokutana nayo unakuwa unapata namna ya kupambana nayo. Ijapo changamoto zinakuwepo, unashangaa inafika wakati kulingana na maneno hayo yapokea, unasema ah, hebu niache. Unaacha siku mbili, wiki moja, unasema potelea pote, naendelea. Kwa hiyo hizo hali zilikuwepo. Kuna kipindi niliacha kama wiki mbili, wiki moja naacha kuimba, wiki tatu naacha kuimba, lakini nakuta mwisho wa siku ninarudi. Kwa hiyo pamoja na maneno hayo ni kwamba sometime nilikuwa na give up. Nasema acha niache tu, nitafanya mambo mengine, kama ni baadaye nitafika. Lakini baadaye nasema hebu niendelee kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kwa nilishindwa kuacha.
Yaani ulishindwa kuacha kwa sababu kipaji cha kuimba cha Brighton kilikuwa ndani ya moyo wake, na ndio maana ilikuwa inamuia ugumu licha ya kukatishwa tamaa. Lakini pia kaka Brighton, naomba nikuulize kidogo, kwa sasa unafanya kazi za kuimba, unadhani ni msanii gani wa gospel unatamani siku moja ufanye collaboration naye au kutane naye mtu ambaye anakupa hamasa zaidi?
Oho, wapo wengi kama nilivyosema mwanzoni kwamba yule mwalimu wa AY Nyarugusu yeye pia ni mwimbaji binafsi. Nilitamani endapo japo hata siku moja nikakutana naye na nikafanya naye kazi, lakini pamoja na hayo wapo wengine wengi. Sema watu wengine washangaa wanatoka labda ni nchi za nje, kama huyu ameimba wimbo wa Nina Siri naye Yesu. Natamani sana angalau hata siku moja ningekutana naye. Wapo na wengine pia, yupo Jafet Zabloni, namkubali pia kwa uimbaji wake. Natamani pia siku moja nikakutana naye, lakini pamoja na yote yupo mmoja pia, huyu pia niliwahi kuishi naye mitaa fulani nikiwa Mbeya, na kuna vitu nilivinoti kutoka kwake, anaitwa Elisha Tano. I think unaweza ukawa unamfahamu unamsikia. Kwa hiyo watu kama hawa natamani nikutane nao kwa ajili ya kukuza kipaji changu zaidi. Yeah.
Hapo sasa kwenye kuimba kuna vitu vingi, lakini wewe kama mwimbaji na msanii wa nyimbo za gospel, ni chombo gani cha mziki unaweza ukakitumia zaidi? Mbali na kuwa mwalimu tu, yani chombo kipi cha mziki kwa sasa ukipewa hata unaweza ukafanya vizuri?
Aha, kwamba yani kwamba kama napiga instrument au nini, ya chombo cha muziki ninachokipenda kwa sasa na nakitumia ni kinanda. Kinanda ndo ambacho ninauelewa nacho japo sio sana na naendelea kujifunza, lakini nina idea nacho na nakipenda pia. Yeah.
Na sasa kaka Brighton, kabla hatujamaliza, tumezungumzia wewe ni mwimbaji, lakini pengine mtu anayekuangalia asijue, unaweza kutuonyesha kidogo tuelewe hapo?
Yeah, ni kweli nina nyimbo ambazo nimeziandika na baadhi zipo YouTube. Upo wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina la Ya Nini Kuhangaika, na ni wimbo ambao nilianza nao na unapendwa. Ijapo sijafanikiwa kutoa video, official video, nimefanikiwa kutoa lyric. Kwa hiyo zipo kule, Upo mmoja nimeutoa siku ya jana, unakwenda kwa jina la Ipo Saa. Kwa hiyo ni sawa, naweza nikaimba japo kidogo. Labda unipendekezee wimbo gani naweza nikauimba, kwa sababu naamini umewahi kunisikia.
Mimi nakusikia, nafuatilia nyimbo zako nyingi, lakini naomba imba huo wa Ipo Saa.
Ipo Saa. Sawa, basi nitaimba kama ifuatavyo. Tena njia ndiyo ile mlipita wote, amekupitisha uko salama, yule kaanguka. Na ajali ndiyo ile mlipata wote, umesalimika upo salama, yule amekufa. Kufeli kwa mipango uliopanga kusikutishe. Naweza nikaishia hapo, nisije nikaimba sana wakaangalia YouTube.
Amina. Ongera, ongera, una sauti nzuri sana. Labda mpenzi anayekuangalia sasa kufuatilia kupitia mitandao gani na nini?
Napatikana kwa YouTube channel inayokwenda kwa jina la BRIGHTONY JONAS. Ukiingia pale ukiandika tu BRIGHTONY JONAS utanipata pale, na uzuri kuna picha yangu unaweza ukaniona. Lakini pia ukiingia Instagram napatikana pia huko kwa majina hayo hayo BRIGHTONY JONAS. Lakini pia napatikana pia TikTok, nipo kwa majina hayo hayo BRIGHTONY JONAS. Lakini pia nipo Facebook na Facebook account na inapatikana kwa jina la BRIGHTONY JONAS. Lakini pamoja na yote, upo mtandao mmoja ambao umekuwa haufahamiki sana na hautumiwi na wengi, lakini pia kule unaweza ukapata nyimbo na nyimbo zangu nimeziweka kule pia, unaitwa Audiomack kwa majina ya BRIGHTONY JONAS.
Okay, shukrani sana kaka Jonas. Neno la mwisho kwa watu wanaokuangalia wakati huu.
Naam, mpenzi mtazamaji, inawezekana kuna nyakati fulani wapo watu ambao wanapenda kuimba lakini anashindwa kuanza. Kama mimi nilivyosema, nilitamani sana kurekodi nyimbo toka zamani, lakini sometimes kwa nikiimba nasema nahisi na sauti mbaya, mpaka nilipokuja kuamua nikafanya jambo. Kwa hiyo najaribu kuwatia moyo kwamba cha kwanza ni kuamua na kuwa na nia ya kufanya jambo. Ukishaamua tu yote yanawezekana. Lakini pia niwaombe na ninawaomba kwa wale ambao huenda wanatamani kufanya kitu pamoja na mimi, nawakaribisha. Nawakaribisha, nipo available na waendelee kunifuatilia kwa mitandao ya kijamii. Hapo mengi mazuri zaidi yanakuja. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Audiomack kwa majina yale yale BRIGHTONY JONAS.
Okay, shukrani kaka Jonas, Mungu akuongoze katika safari yako ya uimbaji. Asante sana.
Nashukuru. Labda ningewachia pia mawasiliano kwa wale watazamaji. Na namba zangu natumia namba mbili na nitazitaja zote. Ipo namba yangu ya Voda inayokwenda kwa 0743 671, na pia ninayo namba ya Halotel inayokwenda kwa 0625 31 95 82.
Na mpenzi mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada, na leo nilikuwa na kijana Brighton ambaye ni mwimbaji. Nadhani umejifunza mengi na pia umeenjoy na umeburudika. Nipende tu kukuambia usikose kufuatilia vipindi vingine vile vile, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tunapenda wapenzi wetu mnaotufuatilia. Bye bye.